Baada ya ujumbe kutoka kwa mashekhe na ukaenda kwa ndugu yetu huyu Harmonize, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, amejirudi.
Kiukweli nimetubu. Kutubu ni siri binafsi, nimefanya kwa ajili ya Mola wangu kwamba okay, usikute nimekosea, kwa sababu haiwezekani watu wote ambao wanasema wakawa hawana akili timamu. Naamini kabisa wana akili timamu, lakini pia wengine ni viongozi wa dini ambao nimeona wakizungumza na kuconsign. Kwa hiyo nategemea kila mtu ambaye anaona hii video ajifunze kutokana na makosa yangu. Mwenyezi Mungu hapaswi kulinganishwa. Mimi naamini hamjanikumbusha mimi tu, mmewakumbusha watu wengi, mmewalingania watu wengi. Kikweli niwapongeze sana, na hii inanipa mwamko mkubwa. Nitubu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini nikaona pia kuna sababu ya kuja in public kwa sababu
Haya ndio yalikuwa malengo yetu hasa. Hakuna mtu ambaye alikuwa na uadui na Harmonize, bali tulitaraji kumfikishia yale ambayo tumemfikishia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fadhakkir inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah anasema kumbusha, kwani hakika ya ukumbusho siku zote utaleta manfaa kwa wale ambao wana imani.
ni binadamu, mimi ni Muislamu na natumia mawazo muda mwingine na akili yangu ya kawaida kama binadamu kuviangalia vitu na kuvipictualize kama binadamu na kuzungumza pia muda mwingine, lakini pia sio kama mimi niko perfect 100%. Kuna muda mwingine nitazungumza kitu kitakuwa ni uhalisia, lakini muda mwingine nitakosea. Kwa hiyo
Muislamu anapokosea na akaambiwa, basi huwa anajirudi na kuwa katika hali ya namna hii.
kuwaomba mashehe wote au watu wote ambao walihisi kwamba nimekusudia kuzungumza kitu kibaya, waniwie radhi, lakini pia watenge muda kutengua dua zao, kwa sababu naamini ni watu wa Mungu na dua zao zinafika kwa Mungu mapema sana. Na basi kama walivyomuomba kwa kuhisi kwamba anakosea, kwa kuona kuwa anakosea, basi pia wamuombe tena kwamba bwana huyu mtu ambaye alikosea, huenda dua zao zimefanya kazi na Mwenyezi Mungu amenipa tena mwangaza wa kusema nilikosea. Kwa hiyo waniombee tena kwake dua nzuri.
Ushauri wangu katika sehemu ya kwanza, yule ambaye uliokuwa naye huyo anaitwa Push Queen, sijui Posh Queen kwa namna nitakavyotamka, lakini wewe unamjua vizuri Posh Queen, sijui Push Queen. Hebu muoe kwa ndoa iliyo sahihi kabisa ya dini tukufu ya Kiislamu. Kama huyo Posh Queen ni Mkristo, basi aslimu ili wewe uweze kumuoa, na kama ni Muislamu ndo wepesi zaidi, funga ndoa naye, kwa sababu zinaa ni katika madhambi makubwa sana. Huu ni wasia wangu na ni ushauri wangu kwako ndugu yangu Harmonize, wewe lakini kadhalika na hata wasanii wenzako, wafikishie ujumbe, waoweni hao mabinti.
Jamaa nyingine niseme tu huenda pengine nilipitiliza kufikiria ikanipelekea kusema nilichokisema. Kwa hiyo niombe radhi kwa yeyote ambaye alipata maneno yangu au aliona maneno yangu, lakini pia niwakumbushe au niwaombe kwamba kama uliniombea dua mbaya, basi sasa hivi uigeuze nia mbaya, dua mbaya, na kuniombea dua nzuri, kwa sababu nimetubu kwa Mola wangu.
Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema iwapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuongoza mtu mmoja tu miongoni mwa wale ambao waliopotea kupitia katika mikono yako, basi Mwenyezi Mungu anasema ina haki au inapaswa kabisa kwa mtu huyo ajengewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala nyumba 1000 katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa wewe kurejea katika dini tukufu ya Kiislamu, tunaona fahar kutokana na yale maneno ambayo tuliyasema, kwa sababu tunaamini Mola wetu ataturidhia sisi pamoja nawe inshallah. Yale makosa mengine mengine ya zalal kuteleza teleza, basi inshallah jitahidi kufukia mabonde biidhnillahi alkarim.